Baada ya msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz kutolea ufafanuzi kuhusiana na ile video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusanisha yeye pamoja na aliyekuwa mpenzi wake wa sirisiri anayefahamika kwa jina la Rita. Bana, hii video imetambaa kwenye mitandao ya kijamii na inasemekana mrembo huyu ni moja kati ya mtu ambaye yeye ndio ameitolea mashup ya kutosha, yani anaisambaza kwenye mitandao ya kijamii ili kumdhalilisha Diamond. So baada ya hapo, kupitia Insta story ya Diamond akaweza kuitolea ufafanuzi, nikimnukuu baadhi ya maneno ya Diamond pale alivyothibitisha kwamba bana, ile video ni ya muda kidogo imepita, nazungumzia mwaka 2023. So Diamond anasema, nimeona kuna klipu zinazosambaa mitandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka 2 nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka 2 sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani. So baada ya Diamond kutolea ufafanuzi, watu wengi walisimama na Diamond Platnumz akiwemo Mwijaku influencer, moja kati ya influencer mkubwa kutoka hapa Tanzania, na akaelezea namna gani ambao hivyo ya hiyo scenario ya siku kuvuja kwa video ilivyomtokea mwaka 2021 ya mtu mmoja kusambaza video zake za utupu ambazo zinamuonesha yeye pamoja na yule mdada kwenye wakiwa faraga yao, na mwisho wa siku mambo mengine ya kisheria yakafatishwa na mahakama ikagundua kwamba bana Mwijaku hakuwa na kosa, ila ni yule mdada ndo alikuwa na kosa. Sasa this time around huyu mdada bana anafahamika kwa jina la Rita amekuja tena kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha moja kati ya video ambapo pia zinasambaa, lakini pia ameonyesha na chatting ambazo alikuwa na chat yeye na Diamond Platnumz kwamba bana maelekezo kumbe yalikuwa yanatoka tangu mwanzo. Sasa moja kati ya chatting ambazo ni walaka kidogo mrefu, so siwezi nikausoma hapa kwa pamoja, lakini moja kati ya maneno anasema au mwanadada Rita alikuwa na chat na Diamond, anasema okay, nimekabwa haujui, ulisema utanifungulia biashara mpaka leo iko wapi? Naona si ungekuta sikulalamikii kodi au hautaki niendelee kimaendeleo, unataka nikulilie kila siku. Gari lenyewe ulilolisema liko wapi? Na sio kwamba unashindwa kufanya, ni kwa sababu haujanipa priority. Wewe endelea na maisha yako, nimeshakutoa maana kabisa. Napenda mwanaume anayefanya alichosema. Hii ndo maana ya kumdefine mwanaume kamili. Nyumba unayokujaga kunifanya wewe, tunayokutana na wewe unalala kwenye kitanda, lakini saa ya kodi unakimbia kama tapeli. Halafu nadhani this time around nitakubali tena hii aibu inipate, lakini kama haunipendi usinitumie, umenifanya nikuchukie tena sana zaidi ya sana. Nilitumia ustaarabu kuishi na wewe, lakini mwisho wa siku unaniona mimi ni mjinga, unaenda na kurudi kama mpira wa kona, na kuchukia hauna maana tena. So huyu mrembo Rita ameweza kumshukia hapo walaka mzuri kabisa Diamond Platnumz na kuonesha namna gani ambavyo anamchukia kwa kumtumia tu. So baada ya huyu mwanadada kumtumia bana huu walaka, Diamond Platnumz pia akamjibu akasema, kwani kodi za nyuma ulilipa wewe? We unajua nilikuwa busy na nini, au unataka kutupa lawama tu? Anyways, ukimaliza hasira, ukiona ina umuhimu I'm here, ukiona haina then okay. Umeona, kuonesha kwamba Diamond bana kuna namna fulani hivi hakuna kumnyenyekea mwanamke, sika tunasomana vizuri. So hiyo ni moja kati ya chatting ambazo huyu mrembo bana Rita ameweza kujivujisha kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha namna gani ambavyo anachukizwa sana na mahusiano ambayo yuko nayo na Diamond Platnumz. So hii ni moja kati ya story ambayo ni inaendelea kushika mitandao ya kijamii sana ikimjumuisha huyu mrembo pamoja na Diamond Platnumz, na amewahi kuwa pia kwenye moja kati ya video ya Diamond Platnumz. Mimi naitwa Maoni himself Mr. Kodi 133. Endelea kusubscribe my YouTube channel ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo mimi siku zote naziweka hapa.